Yes, ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wa soka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuiona Simba ikimenyana katika uwanja wa Majaliwa Stadium na katika mechi dhidi ya Namungo Football Club, moja kati ya mechi ambazo of course zinataraji kuwa ngumu sana kutokana na ubora waliokuwa nao Namungo, lakini pia jinsi ambavyo Simba Sports Club nayo imeboresha ubora wake. Tunatambua vizuri misimu kadhaa nyuma iliyopita Namungo ilikuwa ni moja kati ya vizingiti kama si vikwazo vikubwa pengine katika soka la Tanzania pindi ambapo wanakutana na Simba Sports Club. Wana misimu takriban miwili Simba haijawahi kuchukua pointi katika uwanja wa Namungo. Ni matokeo ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni matokeo ya kudisappoint kwa mashabiki wa Simba. Wamekuwa katika namna ambayo unaweza kuona kabisa si of course si kwa tafsiri ya kwamba pengine hawahitaji kupata matokeo mazuri, lakini so far unaona ni jinsi gani ambavyo timu inajaribu kustrive, timu inajaribu kupambana, timu inajaribu kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya of course kuweka mambo vizuri zaidi, na kwa misingi hiyo ama katika nadharia hiyo tunatambua vizuri juu ya hilo jambo, na kikubwa zaidi ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine kinaonekana kuwa katika mipango ya Simba ni kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wa leo ili kuweza kumaintain ama of course revamp ile confidence walionayo, lakini pia na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi cha Simba, namna ambavyo wana set structure kwa ajili ya kuitengeneza Simba bora ya klabu bingwa of course, na ni kitandawili ambacho amepewa kocha Fadlu Davids. Huyu ni mmoja kati ya makocha ambao ametokea kukubalika ghafla sana katika of course akili, lakini pia katika vinywa vya mashabiki wa Simba kutokana na uwezo wake ambao mara nyingi amekuwa akiuonyesha. Imekuwa ni superb kweli kweli, imekuwa ni fantastic kweli kweli, crucial and impressive one. Speaking about Fadlu Davids, tunazungumza moja kati ya makocha ambao